Sababu ya msimamo wa Mungu wake. Na wewe unaweza kupitia majaribu, lakini mtumishi wa Mungu amesema uujali wokovu. Tutakosaje kupona tutapataje kupona tusipoujali wokovu huu? Kuujali wokovu, yaani kumweka Mungu kwanza kwa mambo yako yote. Mkiri yeye, maana atayanyosha mapito yako. Nataka kukuombea tu neema ya Mungu ikawe juu yako, neno hili likapate nafasi ndani ya moyo wako, likapate kibali, ili kwamba ukaishi katika hali ya kujali wokovu kila mahali, hata ukiwa peke yako, si kanisani peke yake, ukiwa peke yako pia ukaujali wokovu. Ukiwa sehemu za kisiri huko, umeenda huko Nairobi, umeenda huko Dubai, umeenda mbali na kanisa, lakini bado unaujali wokovu, bado uko na mzigo kuhusu wokovu. Maana siku ni moja tu utahukumiwa wewe peke yako, wewe peke yako. Naweza mkawa mmezaliwa mapacha, lakini siku ile wewe peke yako. Biblia inasema wawili watakuwa wamelala, mmoja atachukuliwa, mmoja ataachwa. Nataka kukuombea mtu wa Mungu, kwamba Bwana akaweze kusimama na wewe, Bwana akakupatie neema, ukawe mchaji Mungu kama Ayubu.